Wa kunichamba nani pale? Huyo Rushaynah. Huyo Rushaynah mshamba tu, anatakaga kiki, hana chochote mjini cha maana anachofanya. Kwani uongo? Mnajua shingapi huyo? Mnajua shingapi? Mnyi mnamjua vizuri huyo kahaba, nani amfahamu? Anasema mimi zimeniruka, mimi naye nani zimemruka? King'ang'anizi tu, king'ang'anizi tena, mking'ang'anizi usiokuwa na aibu. Wale wote wake wenza, yule wa juu mke mwenza, wa chini mke mwenza, wote wale pale, sijui ashai kulala threesome wale sijui, yani ngoja mimi ndo niwasuuze, naona walikuwa hawajui kusuuzwa, ngoja niwasuuze. Wale wanawake wote pale unawaona wanamtaka mwanaume mmoja. Huyo Rushaynah hana utoto wote, mtu mzima. Eti anasema Zailisa haziwezi kugombana naye. Ugombane na Zailisa unamweza? Uso umekuparama wewe, Zailisa unamweza? Uso umekuparama tena, omba muitani. Mimi sipendi kabisa mambo ya kipumbavu. Kinakujaga kucomment kwenye peji yangu kila siku, sijui huwa anawashwa nini. Yani akisikia tu niko kwenye kuposti vitu kimbelembele, huyo kaja naitaneni eh? Hey. Yani nilikuwa nimelala. Mshamba hana mbele hana nyuma. Huyo Rushaynah maisha yake mnajua huyo, mnayajua. Eti Odiva siwezi kugombana naye kwa sababu ananiogopa, ananijua, namjua vizuri sana. Yule alikuwa anauza laptop. Kuna kaka mmoja hivi alikuwa na kiduka chake cha laptop, sijui kwa inaitwa MacBook nini, kilikuwa kiko pale, mnajua Kinondoni, karibu na opposite na computer sijui nini, sijui sasa hivi inaitwa sijui laptop center, sijui computer center,
MacBook Center.
MacBook Center, ehe, Kinondoni alikuwa anauza yule duka. Tulikuwa tunaenda pale kununua simu, niwaambie. Akaja kutembea na mwanaume ambaye ndio huyo alikuwa anauza hilo, yule ndio mwenye hilo duka. Mke wake alimtukana yule, alitaka kumpiga. Mimi namjua vizuri, kwanza namba moja, mchonganishi namba moja yule. Ndio maana kwenye kundi la kina Hamisa Mobetto walikuwa hawamtaki wale kwenye hilo duka. Kuna duka hivi guys, hilo alikuwa anafanya kazi, anauza simu hapo, alikuwa anatandikaga mishungi. Sio mtoto yule, kwanza 30 something, unaona sura yake ilivyo. Alikuwa kila wasichana wakipelekwa pale, mmoja yule dada anamjuaga yule. Sasa hivi amefungua duka lake mwenyewe. Kwanza alikuwa anamsimanga dada wa watu. Kila wanawake walikuwa wakipelekwa pale wanaachishwa kazi, anamwambia yule mwanaume awaachishe, awafukuze. Yule mtoto wa roho mbaya yule. Yaani mtoto ana roho mbaya mbaya, mchonganishi, mtoa maneno from one place to another. Huyo mkubwa sijui mkubwa katisha, mkubwa katisha vipi we nawe? Sijui ataletea vitu liquor store, maana hana ofisi, ofisi yake tu Wasafi. Liquor store yako we CAREN Simba, hiyo liquor store yako. Una kwanza huyo CAREN Simba hivi anawashwa nini? Hivi imekuweje na huyo CAREN Simba naye?
Mimi nimeshangaa.
Mimi mwenyewe nimemshangaa. Malaya wa mjini mnataka kuongelewa mpate mabwana na vifollowers. Naona sijui kaachwa na yule mcheza mpira. Hivi unajua story ya mcheza mpira?
Yule Pacome. Eh, Pacome.
Nikwambie, sikia nikwambie, alikuwaga kwenda kumroga yule. Mimi sipenda kuongea mambo ya watu. Hivi mnajua yule CAREN Simba aliendaga kumroga yule mcheza mpira?
Pacome.
Alienda kumroga jamaa akawa hajielewi, sijui kaweje, performance kashuka. Hela alikuwa anataka hela kwa mwanaume. Mimi alikuwa ananiambia sana, namwambia mimi nachatigi naye vizuri, yani nimemshangaa kwa sababu mimi sinaga matatizo naye. Namwambia nitumie saa, umenunua bei gani? Ananitajia na posti. Nitumie hiki na posti. Yule mtoto yule mwanga mwanga, nakwambia kazi yao kuroga wanaume mjini hapa. Leo ngoja tuongee. Mimi hapa naongelea maana wameanza wenyewe, wanataka wenyewe, kazi yao kuroga wanaume mjini. CAREN Simba anataka kuongelewa, huyo sijui Rushaynah anataka kuongelewa, alivyopara uso ulivyomparama, mtoto ana uso ule wa kizee kabisa pale alipo. Naye hajaingia, naye ana akili, naye ana akili, hataki ujinga.
Eh, naye haki ya Mungu.
Naye mdogo wangu nimekukubali, usiingie kwenye mzozo wa malaya wazee. CAREN Simba sijawahi kuwa na tatizo naye wala Rushaynah, lakini Rushaynah anawashwa. We Rushaynah unawashwa nini? We Rushaynah, we CAREN Simba, hiyo liquor store yako. Hiyo liquor store yako, maana tu jamani saa nyingine tuwe tunajiuliza yake hiyo liquor store. Maana mimi najua story yote ya liquor store. Mimi siposti umbea you guys. Mimi ni bibi kweli na miaka 36, lakini mnajua Rushaynah umri wake. Mmemwona sura yake kwanza vizuri. Mmeona wrinkles. Jana nani kaona ile interview Roger Mastora alikuwa anafanya naye. Ana wrinkles usoni. Rushaynah hana utoto wowote, hata huyo CAREN Simba hana utoto wowote.
Alikuwa na shoga yake wakawa wanaenda kumroga ule mcheza mpira yule, sijui mwanaume sijui ana, usimtaje jina yule mwanaume sijui ana mke yule. Kuna kipindi huko wanakuambia moto ulikuwa unawaka. Mimi si post umbea, I don't really like posting vitu vya watu, lakini navijua vizuri mno. CAREN Simba master huyo anamwita mkubwa, wote hao kiguna njia kwa waganga. Huyo Rushaynah na mwenzie viguna njia kwenda kuroga, ndo sijui ndo Fred awapende, na kwambia wanahangaika mchana na usiku, kwa sababu hiyo ndo biashara yao, hawana biashara nyingine. Hivi kweli jamani, tuendee mbele turudi nyuma. Mimi ndo maana huku kwenye Instagram yangu nasumbua sana, maana napenda kule TikTok, kule nalipwa hela. Wametu wamekaa live kabisa tu wananiongelea. Mimi Diva sasa sitakugombana naye. Huwezi kugombana mimi sana kujua kimbele beti za Elisa siwezi kugombana naye. Unamuweza, kakuzidi kila kitu, kakuzidi urefu, kakuzidi uzuri, kakuzidi akili, kakuzidi kila kitu. Rushaynah una nini? Mjini hapo una nini? Maisha yako wenyewe ulikuwa unapambana, unakaa kwenye kibanda cha uani, mama yako ale chakula asubuhi, mchana, jioni. Maisha yako magumu, machafu, mabovu. We nani asiye kujua eti Mazda inaonekana mara moja moja? Mazda inaonekana kila siku. Mara moja moja, gari naiendesha kila siku. Ni kwamba mimi sio kahaba kama wewe kuhangaika asubuhi, mchana, usiku. Mimi sio kahaba kama wewe. Yaani mimi huwezi kunikuta na zurura zurura. Mimi nikitoka nyumbani ofisini, ofisini nyumbani. Mimi sijiuzi. Ase ndugu yangu, ili uishi lazima uhangaike, upate mabwana wa Kikongo, utoke uende Kongo, uende Dubai, uende Paris, huko kalalwe ndo upate hela. We, mi sio level yako, tafuta ingine. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama being a hoe. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama kuwa malaya, kahaba, being a hoe. Let me tell you guys this. Hivi mnajua yule Rushaynah, mnamjua yule? Niulizeni niwaambie. Yaani mimi si, yani kanishangaza, nilikuwa namshangaa. Kila nikiposti kuhusu Fred Vunjabei, huyo kakurupuka kaja kwenye page yangu una comment. Wewe nani unakuja kucomment kama nani? Fred labda awe kichaa. Yaani wewe unasema Fred labda awe kichaa. Unajua what is going on between me and him? Kwanza heshimu watu, usimdrag wenye mambo yako ya kipumbavu. Stop dragging people into your bullshit. Mimi unlike you, sasa nikwambie, mimi namheshimu mwenzi. Namheshimu na sitamwongelea yeye, na kuongelea wewe cha kubimbi ulioishiwa. Huna mbele huna nyuma. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe mbwa. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe. Wewe napokaa mimi unaweza kuishi. We mpaka ukopwe huko ulalwe na wanaume ndo kadange Dubai urudi ndo uishi. We huwezi kugombana mimi kwa sababu unanijua eti yule akili zake azimo. Mimi azimo kweli ndo unanijua leo. Bora mimi sina akili timamu kuliko wewe kahaba, malaya mchafu. Nani asiyekufahamu wewe? Hivi wewe nani asiyekujua? Kinondoni ile wote wanakujua. Mimi nakujua wewe miaka nenda arudi. Kwa nini ulifukuzwa kwenye ile duka ulikuwa unauza laptop? Maana hiyo ukiyataka ndo wanasema ukiyataka unayapata. Kwa nini ulifukuzwa kwenye duka unalouza laptop? Kwa nini? Hivi nani akujui wewe? Labda hawa watu wa Insta wamekuona juzi ulivyoolewa hapa, ukapata jina kwa ajili ya kuolewa. Mimi sijapata jina kwa ajili ya kuolewa. Wewe ulikuwa unaniuzia mimi laptop, umeajiriwa kwenye duka. Kwa nini ulifukuzwa pale? Kwa nini wewe ukai na marafiki? Ulikuwa unataka vikiki tu hapo ongelea upate vi interview. Kwa kipi dada? Koma tena unikome kabisa, mimi sio mwenzio. Na ana utoto wote jamani, waangalieni vizuri, waangalieni vizuri hao jamani, jamani. Hawana utoto wowote. Mdogo na udogo gani? Mtu mzima namjua miaka na miaka.
Ukimwangalia kuna jua sio mtoto.
Uso wake tu unaonyesha sio mtoto. Ana utoto gani? Mimi namfahamu yule, nilipoona kaolewa nilishtuka. Huyu mtoto si alikuwa anauzaga laptop Kinondoni huyu yule.
Miaka ya zamani.
Nyinyi miaka ya zamani, huyo mwenzetu, huyo bibi mwenzetu mtu mzima, sema kwao sijui Shinyanga kunaitwa. Watu wa vile si unajua wana kama kauarabu fulani. Kwa hiyo kidogo anakuwa tofauti na Waswahili.
Ndio
Ukimuuliza kilichomleta kuja kwenye kucomment kwenye page yangu kuleta ugomvi nini, anajibuje? Maana mimi sijawahi kwenda kwenye page yake kucomment. CAREN Simba ndo huwa anachati naye TikTok saa nyingine. Kwa sababu nilikuwa nampenda, sasa hivi simpendi. Nimemuona kumbe CAREN Simba, kumbe nilivyokuwa naambiwa ndo vile. Huyo hapo, huyo CAREN Simba huyo nilikuwa na chat naye vizuri. Lakini nimegundua hapo kinachowauma. Ngojeni tumalize utata. Kinachowauma hao wote wanawake hao wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja.
Na ndio.
Wote wanawake wa mtu mmoja hao.
Ngoja tuweke vitu mbali. Ana miaka 25, wote wanawake wa mtu mmoja. Ninaongea tena mnisikize, wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja. Mtu mmoja akawa wote kapita nao. Ushaelewa eh? Kwa nahisi sijui amekaushiwa huko, sijui amekuweje. Liquor store, liquor store yako. Hiyo liquor store yako. Wote walikuwa mwanamke wa mtu mmoja. Sijui huko wamefanywa nini, kwa kinawauma kinawachoma. Si unajua mtu anavyochoma vitu vikiwa vimemshinda.
Anakuwa anajisikia yani anaona kama vile kako.
Hakuna siku yoyote I've been on public and said mimi na mahusiano na Fred. I just say I love him, I respect him, na mheshimu, ana kuna kitu muhimu sana, tuna bondi, tuna vitu vyetu ambavyo mimi na yeye tunaongea. And I must admit, mimi sio fake, he is my mentor. He is my mentor. I tell you guys, mimi ananimentor a lot. Hajanimenta leo wala jana wala juzi. Even when I say natamani kuwa na watoto naye kwa sababu ana roho nzuri na watoto tutawapata kwa njia nini? IVF. Sijatoka hapo kwenda kusema nataka nilale na Freddy. Nyinyi kama mlilala naye nyinyi hapo. Ndio maana mnaumia kwa sababu mimi nimeshangaa, mimi na posti tattoo, namshukuru aliyenichora tattoo. Naona watu wanakuja jamani kwenye page wamejazana hawa. Pa! Kuna mtu ananiambia usiwajibu na wajibu, yani leo kaa pembeni, leo sitaki shobo. Wamejazana hao na waona wanakomentishana. Aliyenishangaza huyo naye wanaitana, naye yumo kwenye msafara wa mamba, naye alikuwa mmoja wapo wa vibebi vya mtu. Ushaelewa eh? Kwa hiyo hii vita ni vita ya maex, sijui ameachwa.
Ah, hiyo sio mojawapo.
Umeshaelewa eh? Kwa mimi ninavyoongeaga vile, ninavyomsifia mtu, ninavyomposti. Kwanza kama mnampenda sana, sioni hata mmoja akiwaga anamposti akiwa na shughuli zake za biashara. Sioni hata mmoja akiwa na support vitu vyake on public za biashara, tuzo, sio vitu gani, sijawahi kuona hata siku moja. Nyi mnampenda nini ili awalipie kodi za nyumba? Is that even called love? Mdogo wangu, chai naomba. Is that even called love? That's not love. Nyinyi tu mlikuwa mtaka mumchune mumfilisi tajiri. Tajiri sijui kashtuka kawaweka pembeni. Kwa sababu mimi sielewi kwa nini wanapaniki paniki.
Bila sababu, yaani
Bila sababu ya msingi mnakuja kwenye page yangu mnaingia live huko.
kama muhimu
Followers ngapi? Kwanza ana followers mia ngapi? Tuwaongezee hata wapate hata 400 wafike. Mna followers wangapi wadogo tena sio wadogo, wote watu wazima kama mimi tu, wazee vikongwe tuko sawa. Huyo Rushaynah mimi namjua miaka na miaka. Eti mimi Zailisa siwezi wewe Zailisa mdogo wangu alivyokuwa mrembo, wewe unamuingia Zailisa wewe Rushaynah. Nyoko ukaoge maji ya bahari, mtu mwenyewe una nuksi, una gundu wewe, hamna hata anayekutaka. Hutakiwi na mtu, hamna hata mwanaume amana kutaka. Haya. Yani wale wakiona kuhusu Fred Vunjabei wanawashwa. Jamani mkubwa mkubwa. Tena umuite mkubwa vizuri maana hiyo likasto yake. Kaa kwa kutulia. Likasto ile sio ya, ni ya huyo huyo mtu. Hamna chochote pale na mjini matako makubwa, una akili kwenye. Ndio maana watu wanaambia watu wakiwa na matako makubwa akili zinahamia kwenye matako. Sasa nimeweza kuamini. Yaani eti likasto aje kwenye likasto una ofisi. Mimi sina ofisi, njoo Wikicha hapo. Nina ofisi tatu mbwa we. Nina Airbnb mbili, nina ofisi kule juu namaliza kuidecorate. Na Wasafi pia ofisini kwangu. Sasa mimi nataka wewe hapo unaojiita CAREN Simba uache udangaji.
Gani hizi Airbnb tatu?
Maana anakaa ananiongelea mimi, nimemshangaa yule demu mshamba kweli yule. Uache kulea watoto wako huko, ndio maana ukatelekezwa mtoto wako wa kwanza ukabakia single mother. Ulikuwa unalialia kuhusu mtoto.
Ah, yule nani yule
Sio huyo mwingine. Yaani hao wote masingle mother hawajui jinsi ya kulea watoto. Kwa hapa wanatafuta hela ya kulipa kodi. Na hivi mwezi wa 12 unaifika lini? I think guys we have lottery ngapi?
Kesho kutwa leo kama tarehe leo tarehe ngapi leo?
Guys, only 1 month left.
Tarehe 7, tarehe 7.
Mwezi mmoja umebaki, wanapambania hapo hela ya nyumba. Jamani, January is coming, ada ya shule. Kwa hapo wote eti wanaongea kabisa wote, huyu kalalwa, huyu kalalwa, wote mmelalwa hapo wawili, mnafarijiana. This world, oh my God, you guys. Wote wawili wamelalwa. Wote wawili pale wamelalwa na mwanaume huyu mmoja. Liquor store sio yako, unajiongelesha kwa kipi bwana wewe? Mganga wako unaona safari hii sijui hujaenda. Unamjua, yani kuna mtu sitaki kumtaja, atajua kanipa hizo kodi maana ni za ndani za ukweli.
Za mganga wake wanatengeneza
Unaambiwa wote wawili master waenda kwa waganga.
kwenda kutengeneza
Urusha inaenda kumtengeneza Freddy, huyu mwingine enda kumtengeneza anayemtengeneza.
That's how ndo maisha yao yalivyo. Kwa sababu haya, Rushaynah ana kazi gani mjini?
Yule mbona ana kazi?
Hana kazi yoyote katika huu mji, ana kazi gani? Kwa hapo eti ajifanya unaigiza, wewe unaigiza, unaigiza nini bwana?
Anafanya kazi kudeti, na date watu.
Acha kutuchekesha. Eti sasa unanichekesha, unaigiza nini wewe? Kudate. Yaani wewe ili uongelee lazima uolewe na watu maarufu, udate na watu maarufu, uongelee watu maarufu. Diva, siwezi kugombana. Wewe huwezi kugombana na mimi kweli, unaniweza mimi mziki wangu. Hii namba chafu. Yaani wewe, if you wanna argue with me English, I'll give you the English, the proper English. If you wanna argue with me in Swahili, twende Kiswahili mwenyewe mtu wa Tanga. Siwezi kugombana na Zailisa, unamweza Zailisa wewe? We mtoto wa kike unaingia DM unatongoza mume wa mtu, una aibu, unamweza Zailisa wewe? Zailisa miaka 24 nakubali. Zailisa miaka 25 nakubali. Sura yake inaeleza umri. Rushaynah ndugu yangu, umri, uso umeporopoka, sura yako umeangalia una wrinkles, age go kama mimi.
Kila mtu unajua kabisa.
At least I don't have all those wrinkles. Oi, nimekwambia ni tea. Naye. Umeona eh? Yaani wrinkles, dada ana wrinkles. Jana Roja Mastori anamuoji, anacheka hivi kama kikongwe. Bikidude huyu hapa. Siwezi kugombana na Zailisa. Zailisa mwenzio mzuri. Hapo ulipo una nini? Tako. Tako lenyewe basi hilo tako, bora mimi hata sina hilo tako mwenzangu, niko na mwili wangu ule ule. Tako na unaachwa. Unamng'ang'ania mtu, unamDM kila siku hakutaki. Wenzio tunaacha na tunaacha kweli. Asa yule hivi yule Rushaynah mbona kichekesho?
Yaani anashangaza sana.
Anashangaza, anachekesha, mkavae mashungi huko.
Yule nimeona nikashangaa hawa vipi hawa tena.
Mimi mwenyewe wanataka kiki, ngoja niwape kiki, hawana followers wale. Biashara ngumu, liquor store siku hizi nani anaenda kwenye liquor store Mbweni huko wapi kunaitwa Goba? Yaani mimi nitoke kuacha kukunywa malika store ya Mikocheni Masaki nije Goba, hiyo nayo liquor store dada.
Mikocheni hapo Palm Village.
Eti watu kwa Pambeji tunakunywa malika store, maana hiyo nayo liquor store. Yake kwanza, yake. Yake.
Sio kwa kitu.
Yake wapi? Nyoko. Dada yetu ana Mazda. Sasa unaona Mazda, mimi nilikuwa na ile gari moja hivi inaitwa Audi. Wewe unanitajia mimi Mazda.
Eh.
We Rushaynah unafikiri mimi kama wewe nilikuwa naishi banda la uani nini? Wewe ka banda la uani na mama yako maisha magumu. Mimi sio kama wewe. Sasa hivi ndo hapo ndo Fred kamsaidia saidia kidogo kapanga sijui upande. Hapa si ajabu hata tukaona mfanya biashara mwenzangu ndo kampa kodi ndo kidogo kamkomboa na maisha. Kwa kiguna njia kwa waganga shoga kuroga. Koma, utaona ni kome, unanijua vizuri mimi. Mi siogopi comments za Insta, siogopi nini. Mnaroga, apunguzeni kumroga tajiri. Mbona mnamroga sana mtoto wa watu mumfilisi, kaeni pembeni huko. Nyinyi hamwezi kufanya kazi mpaka mroge mpewe hela. Huyo mwingine ndo alikuwa anamroga ule Mkongomani anakwambia alisahau hadi familia yake. Upo, alisahau hadi familia yake.
Ah, eh.
Akaja kugundua anarogwa.
Toka.
Sasa wewe wale watafanya nini? Hawajasoma wale.
Eh, kweli.
Hawana biashara maana watafanya biashara gani mjini? Kuna mmoja pale kulala naye huyo bibie mwenye uso kama mbuzi, 250,000.
Eh.
Kima cha chini wenyewe wanasema. Nani hawajui hao? Hao wadangaji sugu. Nani hawajui? We nani hawajui kama wale wadangaji? Mimi kuna mtu ananiambia usiwajibu Zari. Zari rafiki yangu nawajibu vizuri.
Nusu laki tatu unawapata.
Kila mtu anawajua, wako kwenye list, a whole face list.
Kweli lakini.
Nani asiyejua?
Ila mimi kweli nishai kusikia. Kusikia na kweli nishai kusikia kuna kati ya mmoja wapo hapo. Huyu mtu ninamfahamu kabisa.
Yaani nai leo kanifurahisha. Nai mdogo wangu usiingie huko. Wewe unafanya biashara, unajulikana mfanya biashara. Hao wenzio biashara yao inajulikana. Yaani mimi kwanza nai kanikera kweli kweli, na nimepiga block, nimetembeza block kwa sababu unajua kweli I blocked them. Sikutaka drama za Freddy sijui nini aingizwe kwa sababu I respect the guy. I do, I really respect him. But I'm like, these niggas, these bitches, they need all the drama. What for? Kwa sababu okay, wewe umeambiwa Freddy Fabian ndio huyo unamchora mimi. Wewe Aflex umjui mdogo wangu?
Eh, sio namjua, sasa kuja kuchukua laptop juzi. Ile
Nimempa laptop MacBook Sela, wale wakawa wanamwelekeza jinsi ya kutumia.
eh. Si Fred namjua hadi akapiga simu kuhusu iCloud.
MacBook Sela, mambo vipi? Leteni kwanza laptop, nimeamka. Akapiga simu mpaka kuhusu iCloud. Nikamwambia log out huko. Yaani mimi niambia mimi ninachojua ni kulogin, kulog out. Wewe sasa wapigia waloniuzia MacBook Sela. MacBook Sela akaniambia mpe, mimi niko wapi? Dubai, nakuletea laptop mpya.
Fred kweli alikuwepo, Fred Fabian si kaenda chuo.
Kaenda chuo juzi na jana pia hiyo kufuata vitu vitu vyake.
Sasa watu napajua,
Kwa watu wamekaa Fred Fabian wamemjua yule.
lakini
Nikitaka kumchora Fred Vunjabei naweza kumchora hata kesho mwili wangu.
na ukaandika kabisa
Na nikaandika kabisa Fred Vunjabei na hamna atanifanya chochote. Mimi I respect the guy, like I really respect the guy because mimi ananisaidia vitu vingi sana vya maana. For real, you guys. Sasa wewe dada kikongwe mwenza pale alipo, baada ya kakae ale mtoto huko, sijui katelekezwa na mtoto wake, ana kila akiona Diva kaposti huyu. Hii mambo ya kukalia kalia watu kimya atanzoea, sitaki mazoea. Na hana utoto ule, nyinyi mwangalieni sura yake. Yaani mwangalieni sura yake. He, we he. Mwanaume alinikataa mimi yupi akunikataa mimi unavyomuona? Mimi ndo nakataa wanaume. Kwa hapa tunaongelea mambo, hapa tunaongelea mambo ya hao mbwa wenu hao. Mimi afu watu wa Instagram hao hawanijui. Mimi sijali comments unajua za Insta. I don't live for social media. Yaani maisha yangu mimi sio mitandaoni. 90% how much should I count on? 85% maisha yangu, hata kipato changu 85% ni hasu zangu nje kabisa ya social media.
Sio kwa ajili ya nani.
Mi sio mwenzenu mimi. Kuna kijana mke kimevaa kanga ushungi kimeishia darasa 4 kina comment. Yaani Diva unachanganyikiwa, mimi kuchanganyikiwa. Acha kuchanganyikiwa mama yako na baba yako ambao wamekuchoka kila siku unakaa kwao, nichanganyikiwe mimi. Dada yetu ana Mazda nayo au nataka nikuonyeshe hadi kadi la gari, invoice ipo, a contract from TG World. Emkalete Faudhia, go give me that contract. Eka contract.
Ile ya TG.
Kailete.
Basi watu wanajua watu wanasema kwamba nini?
Wewe ukao ulipigia mimi makelele mbwa nini? Gari kila siku nayo na ninatamba nayo. Yaani mkubwa katisha. Wewe akitisha kinakuuma nini? Yaani the point here and the question here is mnawashwa nini yani nyinyi wawili? Watu wazima. Nyinyi wawili mna watoto wote. Ndio maana yani mimi ndio maana wamekataliwa. Yule mmoja akakataliwa, mtoto kamlea mwenyewe. Huyu mwingine naye mtoto anamlea mwenyewe. Mna tofauti gani na mimi nyinyi? Ha? Nyinyi mna tofauti gani na mimi? At least mwenzenu I got everything that I need in this world. Sijawahi kupanua mguu wangu, huo ndo niishi. Nyinyi ndugu zangu muishi mpanue miguu. Safari Dubai ukapanue miguu, safari Kongo ukapanue miguu. Mazi kweli. Hao walitaka kuongelewa. Walitaka kuongelewa hao wapate interviews.
Ndio nilichokuwa nataka.
Ndio walichokuwa wanataka.
Mbona wameitana?
Ndio maana wameitana. Na nimewablock kweli kwa sababu walikuwa wanataka drama. Mimi drama mimi ya nini sasa hizi? Nitafutie invoice.
Walikuwa wanataka drama pale, ukaona utaki.
Unaona, yani mimi bora mimi yani nimepambana Diva mie. Yani gari nimenunua bila hata kupanua mguu. Asa upanua mguu ndugu yangu. Hey. Yaani upanua kabisa mguu huo. Wote nataka kuongelewa. Yule ambaye alikuwa nilimwambia kanywe dawa alitaka wewe. Kaniletee nani? Kitu kimeandikwa invoice. Kaniletee ile box ile. Ile jeusi. Yaani wote wanapanua miguu wao. Hamna hata mtoto pale. Watu wazima ovyo. Huyo mwingine ndo mtu mzima kabisa, alikuwa anauza simu miaka na miaka jamani. If I go on counting it is more than 10 years. Yule pale. Ana utoto gani yule? Huyo Rushayna, sura yako hebu jiangaliage vizuri bana. Mimi sipendi kuingia live na uso wangu uko kama wako huo. We uso umekuporomoka, uso umekushuka, una mbele, una yani sura mbovu, yani una sura mbaya, yani wewe unastiriwa na weupe. Yaani umezeeka hapo, umekoboka uso bibi kizee, umekaa unaniongelea mimi. Mwenzio nilikuwa nimelala. Nina kazi za kufanya, mimi sihudumii yani mimi sihudumii usiku wanaume. Mimi na wewe tofauti shoga yangu upo. Sihudumii wanaume, mtaka kiki na wapa. Hiyo hapo. Asa wewe ndugu yangu mpaka uhudumie wanaume. Ndio na yani hapo ana sijui ana hela kula leo. Hawana hela kula, Tafuta hela kula Instagram.
Wameamua kuongea.
Nendeni kuko huko TikTok. Wanatafuta hela za kula. Kiki za kipumbavu. Ovyo bana, sioni ile karatasi. Hakikisha unaitafuta, imeandikwa invoice.
Mm.
Share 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 share.
Mimi nauliza TG ticket.
Ilikuwa hapo mwenyewe nimeiona huko chumbani huko. Kaangalia kuna karatasi fulani imeandikwa invoice. Sawa? Alafu naomba chai. Yaani jana nimeshinda hapa kunywa wine, kichwa kinauma. Nimelala the whole night, you guys.
Alafu wine kidogo huwa zinaumiza sana.
Inaumiza mno. Alafu I was expecting at least to drink like water.
Ile ya jana, ile ya jana pia ya Ujerumani moja kwa moja ndio maana. Sasa ingepata shughuli.
It's very heavy. Sinywi tena vile vitu. It's very heavy, you guys. Majibu yangu ya shule jamani. 2019.
Mm.
Hivi kusoma kuna faida gani? Sijawahi kufaidika na kusoma. At least naweza kupata kazi ya kuuza nguo kama Rushaynah.
Mm.
At least naweza kupata kazi ya kuuza laptop jamani. Nimesahau jamani umuhimu wa kwenda chuo. At least naweza kuuza laptop kama Rushaynah, niajiriwe kuuza laptop. Wasafi umeajiriwa tena, nimeajiriwa sasa tena wenyewe roho yangu napapenda.
Mm.
Na hela za maana pale naondoka nazo. Nafikiri mimi naenda kubwana pua pale. Yaani wewe ili ulipate hela ubane pua. Mwanga anamrogaga Fredi, nikwambia anaendaga kwa mganga kumroga Fredi ampende amuoe. Huyo Fredi akuoe kwa kipi? Uso umekuporomoka anaenda kukuoa kwa kipi? Au stori zenu wakufikia tujui. Wanga tena wanga waachia watoto hao wanga hao. Wote wawili wametembea na mwanaume, wote wawili wametembea na mwanaume mmoja. Faudhia, nitafutie makaratasi yote huko ndani uniletee. Sawa mdogo wangu mpendwa? Dada yetu ana Mazda. Haya, ulijuaje kama nina Mazda? Kumbe unanifuatilia. Yaani wananifuatilia.
Nimeshangaa. Nimeshangaa gari imetajwa aina ya gari
Mnajua hadi gari naendesha sasa, wameona Mazda tu. Ngoja niwasaidie. Nina Crown nyeusi nilikuwaga nayo, nina Mazda, nina Range.
nikashangaa.
Au hamuioni? Faudhia, nikatie kachumbari na maji yabidi ninywe. Hii na nini ndo inaona inaishaisha ya mafua inaisha kweli eh?
Afuatilia hiyo nasema kanunua gari. Ah, mafua. Limao kidogo inasaidia.
Hata tangawizi. Eti wameitana live. Tukaambe yani pale ili tu watu yani mara ya mwisho Rushaynah kupata live watumia sijui ilikuwa lini. Leo kamuongelea Diva nikamwambia mia ngapi 700.
700 hapo ilikuwa collab. Watu wawili wameungana. Live moja.
Nyamala, hamna kunyamala, nawaambia. Hivyo vitoto vinaendaga kwa waganga. Umeona eh? Vinaendaga kwa waganga. Haya, mimi Fredi hata mapenzi hata mahusiano naye maskini ya Mungu sina.
Mm.
Sijawahi kukaa kwenda kusema Fredi VunjaBei nakupenda mume wangu.
Eh, vipi sasa?
Nimesema nataka kuzaa naye watoto. A sperm donor. I don't want to talk about him here. Hii ni kuhusu wale wadada wawili. Ambalo juzi kaposti. Wangu wa peke yangu uliona? Siambiliki. Mbona hawajamfuata?
Ah, ile ni posti.
Sasa yule ndo kaposti mambo ya mapenzi, mimi naposti mambo ya mapenzi. Mbona hawajamfuata?
Hawajamuuliza kitu. Wanaona kama vile
Wamuuliza na manzia wapo wanaogopa kuchambwa.
sababu barua inaonekana yule.
Wale wote wawili wa juu na chini pale, wote wametembea na mwanaume mmoja. Mwanaume yupi? Jiongezeni.
Mm.
Huyo mwenye liquor store, hiyo liquor store sio yake. Eti Mazda inaonekana mara moja moja. Mkataba wangu wa gari huu hapa.
Eh.
Na ninayo invoice ya 50 million nimelipa in cash. Nendeni TG World muulize. Kwa hiyo gari yangu kumbe inauma. Basi pale wanajiuliza nani kamnunulia ile gari? Kwa sababu washazoea kununuliwa vitu.
Yeah.
Fauzia mdogo wangu kachumbari.
Nakupatia.
Koro inawauma hapo. Yule wa juu na chini wote ndugu zangu. Unaona wa juu na chini pale. Wa juu na chini wote wametembea na mtu mmoja. Wanafarijiana. Hi Regan. Wewe umo ukiona unaboreka ondoka. Kama watu wa Insta nawapenda wamewakaanga.
Watu
Hivi mfano jamani. Twendeni mbele turudi nyuma. Hii nchi ili mtu aongelewe anatakiwa muongelee nani?
kwa sababu
Hii nchi ili mtu aongelee lazima muongelee Diva. Aja comment ujinga aniongelee. Yaani nyinyi mlikuwa mna, yaani wenyewe wamekuja wenyewe. Mimi kwa heshima na taadhima kwa tajiri nikafuta komenti zao. Wakaanza Snapchat nikawa block. Leo ameingia Insta. Nikakumbuka mwisho wa kodi zinaisha.
mwezi wa 12.
CAREN Simba una bwana mcheza mpira hakutoshi. Hakutoshi. Kwanza CAREN Simba ndo nyamaza, maana na vitu naweza kuongea hapa, huyo rafiki yako Vanessa akajuta unatoaga siri zake. Yaani kuna vitu naweza nikaongea huyo rafiki yako Vanessa akajuta unatoaga siri zake. Alafu unajua kabisa zitatoka wapi. Kaa kwa kutulia. Vanessa baby, huyo mwanamke huyo anajifanya best friend yako, kaa naye pembeni. Mafua haya amenikomesha. Yaani CAREN Simba kuna vitu unaweza kusema hata ukajiuliza, unaweza ukatetemeka. Mimi mwenzio asubuhi nikiamka na mafaili ya umbea yote ya nchi. I just don't post, you know. I don't wanna hurt people, like sitaki kumuumiza mtu, kumwongelea mtu vibaya. Mimi sinywi dawa. Damu yangu safi, sitaki kuongelea watu vibaya, au sio? Maana watu wanakunywa dawa na akili zao zinakuwaga zinahamia kwenye kichwa.
Inakuwa kushtuka.
Eti Zailisa sasa, yani leo yani yule Rushaynah anatafuta kuongelewa kwa nguvu. Kaenda kumtaja Zailisa, Zailisa anahusika vipi kwenye mambo yangu na wewe unayoyalazimisha?
Kaenda kumtaja.
Tuonekane tunagombania bwana. Bwana yupi? Dada, mimi sio kahaba kama wewe, sigombanii mwanaume na mtu yoyote. Anaingiza watu hata sio kuwepo. Peji yake sijui imedoda, sijui followers wameganda, analazimisha followers. Wewe fanya kazi kwa bidii, followers waje. Kama miguu chanua vizuri tu. Kenge. Ugomvi hauchagui silaha, nawaambia kweli. Ile liquor store sio ya CAREN Simba. Mwangalieni ili alipe kodi, lazima aende Dubai, aende wapi, aende kufanyeje? Anaenda kufanyeje? Nyinyi watu wazima jiongezeni.
Nikasoma kumbe sio ya kwake.
Liquor store yake wapi bwana wewe? Ana hela kulipa kufungua liquor store. Mfano mimi nifungue kitu afu nimweke Fauzia. Alafu Fauzia ndo mwanamke wa mjini.
Hapa sema cha kwake.
Alafu aseme cha kwake. Huyo mwingine ndo hana hata kibanda.
Huyu Rushaynah.
Wewe unajua maisha yake yule. Labda sasa hivi ndo tajiri kidogo kamsave kamsaidia. Ndio maana anamng'ang'ania na kumroga. Kuroga kuna mwisho. Sikia nikwambie. Unajua alivyokuwa anaishi yule na mama yake.
Alikuwa anaishi pa ovyo.
Haji Manara ndo kamsaidia yule kumtoa kwenye dhiki. Na yeye mwenyewe umeona aliyoyafanya. Bora kakaangu ulimwacha. Ukaja kwetu Tanga kuoa. Umeona umetulia sasa hivi unapendeza, sio mwanamke yule. Eti mtu unakaa Instagram unatukana, sijui comment unatukana. Hata mimi naogopa matusi. Ogopi matusi, ogopi maneno. Au bana amekuja wenyewe.
Na wataanza kufanyiwa interview hapa. Mkitaka kuona watu wameishiwa, wataanza kufanyiwa interview sasa hivi. Yeye ndo anachokitaka. Waongelee wapate mabwana, kodi zimeisha. Yule wa Kongomani sijui hamtaki. Vitoto vidogo mnaenda kwa waganga kila kona, mnahangaika kumroga tajiri. Wote wametembea na mwanaume mmoja wale. Na mambo yao kibao, endeleeni. Wote wametembea na mwanaume mmoja. We mtu unaenda kwenye red carpet unavaa vile kweli? Hapana jamani, sijapenda, umetuharibia red carpet yetu Rushaynah, ndio umevaeje vile? Kaa kibibi cha Torinho.
Kama hajafika.
Kama sijui viatu gani vile vya Kariakoo. Viatu vibaya. Mtafute mdogo wangu Gigi akufundishe kuvaa. Kuvaa hujui shoga yangu. Mfanya biashara mwenzangu, biashara ipi? Ina TV ndani. Fanya biashara mwenzangu. Yaani hapo walikuwa wanataka kumuongea. Yaani walikuwa wanataka kuja kucomment kama vile walivyofanya, ni wajibu waongelewe wapate followers. Followers mchezo. Hivi nimewapa wangapi mpaka sasa hivi?
Ah, itakuwa ni wengi. Sababu
Fanya biashara mwenzio wa nini? Unauza nini wewe? Sema lakini kweli unajua ni mfanya biashara mwenzie. Kweli jamani, yule ni mfanya biashara mwenzie, nimesahau. Oh, jamani mshike diva mimi. Haya mafua yanisumbua mimi haya. Yanasumbua mno. Mfanya biashara mwenzio vipi kwanza mzima?